Bwana asifiwe. Kumbe King'ongo bado wana ule moto wao wa makaburi na zile nyimbo za mambo mangapi? Mambo sita. Nazikumbuka zile nyimbo, na mmoja wa Kisukuma ule. Nixon, kuna ule wa Kisukuma sijui mnakumbuka? Kabla sijaondoka mje mniimbie wimbo wa Kiingereza huo. Kwa hiyo Bwana aweze kuwabariki sana kwaya King'ongo, kwaya Kimara, Bwana wabariki sana. Na nyinyi naona bado mko juu. Bwana wabariki sana. Ninashukuru tena kurudi hapa King'ongo kwa mara nyingine. King'ongo na mtaa wa Kimara kwa ujumla ni nyumbani. Mimi na Pastor Munisi tuna share vitu fulani viwili, au niseme kimoja. Nami nilipokuja hapa nilikuwa sijaoa, lakini mtaa wa Kimara ukaniozesha, na Munisi hali kadhalika. Kwa hiyo tuna share. Sasa naona akataka kumsahau mwenzake. Roho akamkumbusha. Lakini nashukuru sana kukuona mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kanisa la King'ongo kuweza kukumbuka siku hii. Makanisa mengi waga tunasahau siku hii muhimu sana. Miaka 10 tangu kuwa kanisa, kupangwa kuwa kanisa. Ni muda mzuri wa kusherekea, lakini vile vile kutafakari kwamba tumetoka wapi na mahali tulipo na kule tunakoendelea. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa jambo hilo jema la kufikiria kule tulipotoka na mahali tulipo na kule tunapoendelea. Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki washiriki wote. Naona wako hapa wengi bado wapo. Bwana aweze kuwabariki kwa kuwepo kwenu, na wengine ambao wamehama na wamekuja kwa siku ya leo, Bwana aweze kuwabariki sana. Na kwaya mbalimbali zilizofika hapa, Bwana aweze kuzibariki. Kwa sababu ya muda, ningependa niweze kwenda moja kwa moja katika hubiri la siku ya leo. Basi tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, ongea sasa na wana na binti zako katika mchana wa leo, katika jina Yesu Bwana yetu, amen. Somo katika mchana wa leo linasema ninyi ni chumvi. Hebu wote tuseme ninyi ni chumvi. Alafu useme mimi ni chumvi. Kisa kinaelezwa cha mama mmoja ambaye alikuwa na mume wake. Yule mume kwa namna moja alikuwa ni mkorofi, lakini yule mama alikuwa ni mama ambaye ni mcha Mungu, anampenda Mungu. Na siku moja akamwandalia mume wake chakula, akakiandaa chakula vizuri kabisa, na alimtengenezea kuku, akaweka na roiko, akaweka na vikarangizo vingine, vikorombwezo, kakaanga, yani ule mchuzi ukawa unapendeza, na yule kuku akawa anavutia, yani ukiingia tu ndani ya nyumba unaanza kusikia ile harufu. Na huyu baba akatoka kazini akaja, na alipokuja akafika, akaingia, akatayarishiwa maji, akaoga, akatoka, akakaribishwa mezani ili ale kile chakula. Lakini alipomega ule ugali ambao nao ulikuwa umeandaliwa vizuri, ugali wa mahindi, wengine wanachanganya na ngano, wengine wanaweka na muhogo, ugali mzuri kabisa. Akamega lile tonge, na wengine waga wanapenda wanaweka na kishimo. Na mzee akaweka na kishimo, akachota mchuzi hivi, akaweka mdomoni, akameza, akatafuna tonge la kwanza, la pili, la tatu.
Kujisikia vizuri. Kwani ni nini ambacho kilikuwa kimepungua? Chumvi ilikuwa haipo. Akukifurahia tena kile chakula. Yule kuku akumfurahia, akamwita mke wake, mama fulani njoo hapa. Kamwita, kamuuliza, kwa nini hiki chakula hakina chumvi? Yule mama akasema, oh baba, samahani. Akamwambia, hapana, njoo. Yule jamaa alikuwa ni mkorofi, akawa amekasirika, akachukua lile bakuli akamwagia yule mama, akatoka mezani. Kwa sababu tu kile chakula, hasa yule kuku na ule mchuzi, haukuwa na chumvi. Rafiki zangu, ninapenda kuambia kwamba chumvi ni kitu muhimu sana. Hata mimi nimekuja hapa na chumvi. Chumvi ni kitu muhimu sana na inatia ladha unapokula na unakuta chakula kina chumvi, kwa kweli unafurahia. Na nina vitu vingine viko hapa. Hapa kuna soya, na hii soya kwa kweli ukiila ina chumvi ndani yake na inapendeza. Lakini tu sio soya hapa. Soya ni tamu lakini inakolezwa na chumvi. Bwana asifiwe. Lakini sio hivyo tu. Hapa nina korosho. Ninapenda korosho. Korosho vile vile, ili iweze kufikia upeo wa juu wa utamu, kuna chumvi. Jamani, msinimezee mate. Chumvi. Kwa hiyo chumvi ni kitu muhimu sana. Sasa Yesu anasema katika kile kitabu cha Mathayo 5 fungu la 13, anasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa wale wataalamu wa lugha ya kibiblia ambayo iliandikwa katika Agano Jipya, iliandikwa katika Kiyunani, anasema hii ninyi ipo katika kile kitu anasema emphatic, yani msisitizo, na kile kiwakilishi ninyi kipo katika wingi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Rafiki zangu, napenda kuambia kwamba hapa Yesu alikuwa akitoa lile hubiri katika ule mlima wa baraka. Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, hasa wale 12 ambao tayari wameupokea ufalme wa Mungu katika maisha yao. Akawaambia, ninyi ni chumvi ya dunia. Mahali pale walikuwepo na watu wengine wakisikiliza sikiliza, walikuwepo wakulima, walikuwepo wavuvi, walikuwepo mafarisayo, walikuwepo na wapelelezi, waandishi. Lakini hubiri hili lilielekezwa kabisa kwa wale wanafunzi 12. Rafiki zangu, napenda kuambia kwamba chumvi katika ule ulimwengu wa kale ilikuwa ni kitu cha maana sana. Kwanza hii chumvi, wataalamu si ni wa kemia au nani, lakini basi wanasema imetengenezwa na vitu viwili, element mbili, sodium chloride Ndiyo inafanya chumvi. Kwa hiyo chumvi ilikuwa ni kitu cha maana sana katika ule ulimwengu wa kale. Askari wa Kirumi walilipwa kutumia chumvi. Chumvi ilitumika katika kuhifadhi vitu, kutunza vitu. Samaki walitunzwa kwa kuwekewa chumvi ili wasiweze kuoza. Chumvi ilikuwa ni alama ya utajiri na ukwasi. Naposema ukwasi ninamaanisha wealthy, mali. Chumvi ilikuwa ni kitu cha maana sana. Ilitumika katika kuweka ladha. Ili uweze kula kitu vizuri lazima utumie chumvi. Kwa hiyo Yesu hapa akitoa kielelezo hiki cha chumvi kumaanisha wanafunzi wake, Yesu ni kama alikuwa anasema hivi kwamba utajiri wa dunia hii na ukwasi wa dunia hii haupo kwa matajiri wa dunia hii au wale watu wenye nguvu wa dunia hii, lakini upo kwa Wakristo, upo kwa watu wa Mungu ambao wanaleta tofauti katika ufalme wa Mungu. Ninapenda tena nirudie, Yesu alikuwa anamaanisha hivi, alisema hivi, utajiri wa kweli wa dunia hii, ukwasi wa kweli wa dunia hii upo kwa Wakristo ambao wanaleta mabadiliko chanya katika dunia. Ndio maana akawaambia hivi, ninyi ni chumvi ya dunia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa maisha yao mema, Wakristo wanaleta mema na wema katika dunia. Wanatunza hii dunia. Hebu fikiria kama waovu tu wangeendelea kuwepo katika hii dunia, sidhani kama wanadamu tungekuwepo. Lakini kwa Wakristo kuendelea kuwepo katika hii dunia, wanatunza wema wa dunia hii, wanahifadhi kwa maisha yao, wanatia ladha katika dunia hii, ili dunia hii iendelee kuwa mahali salama pa kuishi. Ni tofauti na dini ya Mafarisayo. Dini ya Mafarisayo ilikuwa ni ya kukwepa. Na walikuwa na kauli hii, walisema kwamba fanya kila unachoweza kujiepusha na kuchafuka na dhambi. Ndivyo ambavyo Mafarisayo walikuwa. Yaani ufanye kila unachoweza kujiepusha kuchafuka na dhambi. Lakini haikuwa hivyo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ijapokuwa hakuchafuliwa na dhambi, lakini alishuka katika shimo la nyoka la dunia hii, akaja kutuokoa sisi wanadamu, akatukomboa. Ndiyo maana tunasema kwamba Yesu tu sio chumvi ya dunia hii, lakini vile vile Yesu ni nuru ya dunia. Yesu hakubakia katika hiki kikontena cha chumvi. Hakubakia katika kikontena cha chumvi, lakini alikuja hapa duniani. Ili chumvi iweze kuwa na nguvu, lazima ifanye kazi. Ikibakia katika kontena haifai kitu. Kwa hiyo Yesu akatoka katika kontena akaja hapa duniani ajichanganye na wanadamu ili kweli aweze kuwa chumvi ya dunia. Lakini sio hivyo tu, tunamuona mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo. Paulo ukisoma katika Matendo 27 fungu la 33 mpaka 44, hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini nitaeleza tu Kisa kilichoko hapa, Paulo anasafiri sasa, anatoka Yerusalemu anaelekea Rumi. Alikuwa amekata rufaa, maana Wayahudi walitaka kumuua, lakini Paulo akasema, jamani, mimi sina kosa lolote niweze kuuawa, ninakata rufaa kwa Caesar, nakata rufaa kwa mfalme wa Rumi, nikasikilizwe huko. Wakaondoka kutoka kule Yerusalemu wanaelekea Rumi. Lakini enzi zile zamani walikuwa wanatumia usafiri wa majini. Usafiri wa majini wakati huo ilikuwa ni hatari kabisa. Hawakuwa na utaalamu wa kisasa kama leo ambavyo tunaweza tukajua kwamba kumbe kuna kimbunga Jobo kinakuja. Kwa sababu tuna utaalamu, teknolojia imeongezeka sana. Lakini zamani hawakujua, hawakuwa na vitu hivi. Kwa hiyo tu walikuwa wanaenda kibahati bahati. Kibahati bahati. Kwa hiyo wakapanda katika merikebu wanaelekea Rumi. Na walisafiri muda mrefu. Lakini hapo katikati, kabla hawajafika katika kisiwa kimoja kinaitwa Melita, wakakutana na tufani kubwa kabisa, ikapiga kile chombo, kile chombo kikavunjika. Sasa katika ile safari, katika kile chombo hakuwepo tu Paulo, lakini walikuwepo na wafungwa wengine, walikuwepo na wasafiri wengine, walikuwepo na askari wa Kirumi ambao walikuwa wakiwalinda hao wafungwa. Sasa wale maaskari wakaja na wazo kwamba lazima tuwaue wafungwa ili wasitoroke, maana chombo sasa kimepigwa, kimevunjika vunjika. Na ilikuwa ni hivi kile kipindi cha zamani kwamba mfungwa akitoroka, ndivyo ilivyokuwa katika ile dola ya Kirumi. Mfungwa akitoroka, wewe askari utalipa kwa maisha yako, lazima ufe. Kwa hiyo wale askari wakaona sasa hapa cha kufanya ni hivi tu, kuwaua hao wafungwa. Lakini alikuwepo akida wao. Ukisoma pale katika ile sura utaona kwamba Paulo alifanya mambo mengi sana wakati wa ile safari. Yani ni kama vile ambavyo, yani kwa namna nyingine kwamba Paulo alikuwa ni chumvi. Alitoa mashauri mengi sana, alikuwa ni msaada mkubwa sana katika ile safari. Yule akida akapendekeza kwamba kwa sababu alikuwa anampenda Paulo, akasema hapana, hakuna mfungwa atakaye uawa, na alifanya hivyo ili aweze kumwokoa Paulo. Paulo alikuwa ni chumvi mahali alipokuwa. Swali linaulizwa, je, sisi washiriki wa King'ongo katika miaka 10 ambayo tumekuwepo hapa, je, tumekuwa chumvi katika dunia? Je, tumekuwa chumvi katika hili eneo la King'ongo? Mshiriki mmoja mmoja aliyeko hapa, hili ndilo swali la kujiuliza. Je, mimi mshiriki wa kanisa la Sabato King'ongo au Kimara au mahali pengine popote uliyeko hapa, je, umekuwa chumvi katika dunia? Mahali pako ulipo umekuwa chumvi? Umekuwa chumvi? Umekuwa chumvi? Habari gani itokee kwamba sasa kanisa la King'ongo haliko hapa? Itokee tu tufani fulani hatuko. Je, watu wanaozunguka hapa King'ongo ambao si wa imani yetu, je, wataumia na kulia na kusema jamani, lile kanisa tena halipo, limepotea jamani, itakuwaje? Mbona wale watu walikuwa ni msaada kwetu? Mbona wale watu walikuwa ni wa maana kwetu? Ni nini kimetokea jamani? Oh jamani, kanisa hili wameenda wapi? Watu wanalia kwa sababu tumekuwa msaada mahali tulipo. Bwana asifiwe. Rafiki zangu, napenda kuambia kwamba kuwa chumvi ya dunia Ni mimi na wewe kuleta tofauti katika dunia hii. Kuleta nini? Tofauti katika dunia hii. Swali linaulizwa sasa, ni namna gani ambavyo ninaweza kuwa chumvi katika dunia? Ni namna gani? Nitawaambia mambo matatu, tutafika mwisho. Namna gani ambavyo ninaweza nikawa chumvi katika dunia? Jambo la kwanza, namna ambavyo unaweza kuwa chumvi katika hii dunia ni kuwa na mtazamo sahihi au mtazamo chanya kwa watu wanaokuzunguka. Yesu alikuwa na mtazamo chanya. Yesu alikuwa na mtazamo sahihi kwa watu ambao walimzunguka. Aliangalia mema ya watu, akaangalia yaliyo bora kutoka kwa watu. Alikuwa na mtazamo mzuri kuhusiana na watu. Na ndio maana hata wakati mwingine aliweza kulaumiwa. Tunaposoma katika Luka 15 fungu la kwanza na la pili, anasema, basi watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Waandishi na Mafarisayo wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Yaani hakujitenga na watu, hakuwakimbia watu, alikuwa pamoja nao, na alikuwa pamoja nao ili awaelekeze mahali fulani. Hakujitenga na watu, hakubagua watu wengine. Mshiriki wa King'ong'o uliyeko hapa, je, unajichanganya na watu na ambao wengine sio wa imani yako? Yesu alilaumiwa kwa sababu alijichanganya na watu. Ndio maana wakati fulani akawaambia katika Luka 19 fungu la 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu hakuwa mbaguzi. Je, una mtazamo gani kwa watu? Au unawabagua unasema huyu ni imani fulani? Hawa sijui wanaabudu mnyama, hawa sijui wanafanya hivi sijui. Yaani kuna watu ambao ndio wako hivyo. Yaani wanafikiri tu kwa sababu ni Waadventista wa Sabato basi wenyewe tu ndio watakaookolewa. La hasha. Mungu ana kanisa lisiloonekana mahali fulani, na kwa wakati wake litakuja. Yesu hakuwa na tabia ya ubaguzi. Una mtazamo gani kwa watu? Uwe na mtazamo chanya, uwe na mtazamo sahihi kwa watu. Haleluya. Swali linaulizwa, ni namna gani ambavyo ninaweza kuwa chumvi katika dunia? Jambo la pili, fanya mambo madogo madogo kusaidia jamii au kubariki jamii. Rafiki zangu, leo katika jamii kuna, au katika dunia yetu hii kuna changamoto kubwa katika maisha ya watu. Watu wana mizigo lukuki. Watu wana mizigo mikubwa. Kuna mizigo ya umasikini ambayo imetawala. Kuna mizigo ya uraibu wa dawa za kulevya. Kuna mizigo ya ulemavu. Kuna mizigo ya kila namna, mizigo ya magonjwa. Tumezungukwa na watu wenye mahitaji maalumu. Unafanya nini kuboresha maisha yao, kuwa chumvi katika maisha yao, kutia ladha maisha yao? Unafanya nini? Rafiki yetu Isaya ana maneno ya kutushauri. Anasema hivi katika Isaya 58 fungu la 10, anasema, kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Kumbe unapobariki watu wengine ndipo na wewe unabarikiwa. Lakini tu kama ukijitengatenga hivi na kuwa na hali ya ubinafsi, huwezi kupata baraka. Kama katika kanisa hili kuna mawakili au wanasheria, wewe mwanasheria unafanya nini kutia ladha maisha ya wanaoonewa, maisha ya wahitaji, maisha ya masikini? Wewe mwanasheria unafanya nini? Daudi anatukumbusha maisha haya, kumbusha maneno haya katika Zaburi 82 fungu la 3 na 4. Anasema maneno haya, anasema mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, muokoeni maskini na yatima, muokoeni mikononi mwa wadhalimu. Kuna watu madhalimu wanaonea watu. Wewe mwanasheria uliyeko hapa ambaye unasema wewe ni mtu wa Mungu, unaenda mbinguni, kama unaona kuna haki za watu zinaenda hivi hivi na ungeweza kuwasaidia, unafanya nini? Unafanya nini? Ndio maana wakati fulani nilikuwa napenda sana usemi wa aliyekuwa kiongozi wetu wa awamu ya 5, alikuwa anasema mimi ni rais wa Watanzania wote, lakini hasa wanyonge. Unafanya nini? Je, maisha ya watu unayatia ladha? Unajua Yesu atakapokuja atasema neno haya. Unaposoma katika Mathayo 25 fungu la 40 inasema mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kwa kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ulitia ladha maisha ya watu. Ulikuwa chumvi katika maisha ya watu. Chochote kidogo, unapokuwa chumvi sio lazima uwe tajiri. Unaweza ukafanya kitu fulani kidogo cha kubariki mtu. Una nguvu, umepanda kwenye daladala, unamwona mama mwenye mimba amekuja hapo, wewe mwanaume uendelea kukaa tu. Hivi una akili nzuri kweli? Unamwona mama watu yuko hapo, na wengine wamepanda mwendo kasi hapa na wanakaa vile vitu vyao, wewe umetuna tu, umetuna kama chura mwenye mimba hapo. Kuwa chumvi katika hata hiyo tu, kuachia kiti akakaa huyu mama mwenye mimba au mtu mzee, ni chumvi katika dunia. Yakobo naye ana jambo la kutuasa, anasema dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Tunawatendeaje wajane? Tunawatendeaje yatima? Haleluya! Yesu ninamuona sasa amekuja hekaluni siku ya Sabato, akapewa nafasi ya kuongea kama ambavyo nami nimepewa nafasi ya kusimama mahali hapa. Yesu akatangaza utume wake, na usikize vizuri kabisa, huu ni utume wa pekee. Katika Luka 4:18 anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana asifiwe. Hata utume wa Yesu Kristo ulikuwa ni utume wa kutia ladha. Alikuwa chumvi akitia ladha maisha ya watu.
ili waendelee kufurahia maisha ambayo Bwana amewapatia. Una njozi gani ya kubariki watu? Una njozi gani ya kuwa chumvi katika dunia? Una njozi gani? Ni ombi langu kwamba Bwana akupatie njozi ya kubariki watu wa Mungu. Wakati fulani nilisoma neno ya mtu mmoja anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga, akiandika kuhusiana na njozi, akasema neno haya: macho yameona njozi ina rangi ya mbinguni, inayafuta machozi na kuondoa huzuni za watu wenye majonzi wanaojiona duni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi ya paza sauti, watu watoke dhambini, waikimbie mauti, waingie uzimani, tena bila shuruti, Bwana Yesu wamwamini. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kote kote yasambaa, nchi kavu na angani, watu wote yawafaa, barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, kama ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa, mawazo yake makini, hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni, yaweza tiwa ufa na kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote kitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Wanaweza kumuua ibebaye moyoni ili njozi kuiua kwa kumtupa motoni, hapo watajiumbua, njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni njozi haiko ndani ya mtu, asili yake mbinguni, usiichezee katu, haifi ulimwenguni, haiogopi watu wenye roho ya kunguni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Ni bora kuisapoti hata kama huamini, bora kupiga magoti kwake Mungu wa mbinguni akufanyaye mlingoti njozi kubeba nuruni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Bwana akubariki sana. Basi swali la mwisho linaulizwa, ni namna gani ambavyo ninaweza kuwa chumvi katika dunia? Jambo la kwanza nimesema kwamba uwe na mtazamo chanya au sahihi kuhusiana na watu. Lakini jambo la pili nimewaambia kwamba fanya kitu fulani kusaidia jamii. Fanya mambo madogo madogo kusaidia jamii. Lakini jambo la tatu, ili uweze kuwa chumvi katika dunia, ni kwamba waelekeze watu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kuwa chumvi katika dunia na kuelekeza watu kwa Yesu, lazima kwanza sisi tuwe tumemfahamu Yesu ili kuwa kweli chumvi ya dunia. Maana mbona hata wengine wanatoa misaada? Kuna Rotary Club, kuna Lions Club, kuna matajiri wanatoa misaada. Kwani ina tofauti gani na kile ambacho tunafanya sisi?
Inaleta tofauti kubwa kama kile ambacho tunakifanya kinatokana na msukumo wa Bwana Yesu ndani ya maisha yetu. Inaleta tofauti kubwa. Kwa hiyo kabla ya kuwa chumvi katika dunia na kuelekeza watu kwa Yesu, lazima maisha yetu yawe yamebadilishwa. Kumbuka Yesu anasema katika ile fungu la 13, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kukanyagwa na watu. Zamani chumvi haikuwa katika hii fomu iliyopo hii ambayo tayari hata imepita kwenye viwandani na nini. Zamani walikuwa wanaenda wanakwenda kwenye mahali ambapo wanapata chumvi, wanachukua yale machumvi yote na mauchafu mengine, alafu unaweka kwenye kakitambaa, unakuja ili uweze kutumia nyumbani. Alafu kama una supu yako unataka kuweka kwenye, unataka kuiwekea chumvi, unashusha ile kitambaa ambalo ndani yake umeweka chumvi, basi ile chumvi inatoka inaingia kwenye ile supu. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo, lakini itafika mahali kwamba ile chumvi itaisha, yatabaki mauchafu uchafu tu. Ndiyo maana Yesu hapa anasema hivi kwamba lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ilifika mahali ambapo ile chumvi iliisha, ikatupwa na watu, ikatupwa nje. Ellen G. White anasema neno haya katika Desire of Ages ukurasa wa 39, anasema lakini kama chumvi imepoteza ladha yake, kama tu kuna kukiri utaua tu, bila upendo wa Kristo hakuna uwezo wa kutenda mema. Maisha hayawezi kuweka mvuto wote wa kuokoa kwa ulimwengu. Inawezekana kabisa baadhi yetu tumekoma kuwa chumvi na sasa tuko tayari kutupwa nje. Kama ni kweli tunasema ni Waadventista wa Sabato, lakini maisha tunayoishi ni kama wapagani fulani. Uovu wanaofanya kule nje na sisi tunafanya. Wewe unafanana na hii chumvi hapa ambayo haifai tena kabisa, bali kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Rafiki zangu, Bwana ametuita kuwa chumvi katika dunia ili tuwaelekeze wengine kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati ule wa zamani, naongeza tena matumizi mengine ya chumvi. Wakati ule wa zamani vile vile kafara, yule mwana kondoo alitiwa chumvi. Hii kafara au huyu mwana kondoo asingeweza kukubaliwa kama hakuwa na chumvi. Kama hakuwa na chumvi. Unajua chumvi ile iliwakilisha haki ya Yesu Kristo. Haki ya Yesu Kristo. Na napenda kuambia kwamba ili maisha yetu sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, ili maisha yetu yaweze kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza, ya kumpendeza Mungu, ni lazima yaweze kuhifadhiwa na kutunzwa na haki ya Yesu Kristo. Haleluya. Lazima yaweze kuhifadhiwa na kutunzwa na haki ya Yesu Kristo. Ikifanyika hivyo, rafiki zangu, tutakuwa tayari kuweza kuwaelekeza wengine kwa Yesu Kristo. Tutakuwa wanyenyekevu hata tutakapokuwa tukisaidia watu wengine, hatutakuwa tunatoa matangazo. Unaona mimi nimefanya vile, unaona mimi nimefanya vile, nimesaidia vile, mimi ni nani kama mimi hapa? La hasha. Wale ambao ni chumvi kweli ya dunia hawahitaji matangazo.
Wala hawahitaji kuandamana na TV pale wanapotoa msaada ili tu waonekane na kusifiwa na watu. La hasha. Kuwa chumvi ya dunia inamaanisha hivi: viwepo vyombo vya habari, visiwepo vyombo vya habari, utaendelea kuwa ladha katika dunia na utakuwa mnyenyekevu. Ule unyenyekevu ambao Paulo anausema katika Wafilipi 2 fungu la 5 mpaka 8, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Rafiki zangu, ni ombi langu kwamba Bwana atusaidie ili tuweze kuwa chumvi ya dunia, tuweze kuwa na mtazamo mzuri kwa watu wengine, tuweze kubariki watu wanaotuzunguka, tuwaelekeze wengine kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana nakumbuka maneno ya mwandishi huyu anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga, aliandika maneno haya akasema, milimani, mabondeni sauti inasikika, mijini na vijijini jina lililotukuka, ni jina lenye thamani, jina linalosifika. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote, ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote nchi nyingi za dunia, la Yesu lapita yote kwa kuwa linaokoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa hiyo ndugu, karibu, Yesu anakungoja. Usitafute sababu ya kuacha kumwendea. Shetani kikujaribu, Yesu takutetea. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwake Yesu ni salama siku zote, ni mchana hata kama umekwama kwa sababu ya ujana. Yeye akishasimama kwako upepo mwanana. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Mambo atayanyoosha, yatakuwa sawasawa, madoa atayaondosha, damu yake ndiyo dawa. Utafurahi daima kwa kuoshwa naye Bwana. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Bwana asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu mchana wa leo? Tusimame, tusimame. Haleluya. Basi tutaenda kuimba wimbo wa pekee, lakini tunapoenda kuimba wimbo huu, jiulize swali hili kwamba je, nimekuwa chumvi katika dunia? Nimekuwa chumvi katika dunia? Au ni ile chumvi ambayo haifai tena, lakini imebakia tu kutupwa nje na kukanyagwa na watu? Inawezekana maisha yako yamekuwa kinyaa kwa jamii inayokuzunguka. Maisha yako yamekuwa kinyaa ofisini mwako, katika biashara yako, popote pale ulipo, watu wanajiuliza kweli huyu ni Mwadventista Msabato au ni mpagani? Swali tujiulize sisi ambao ni washiriki wa King'ongo, je, katika hiyo miaka 10 tuliyokuwepo hapa, kweli tumekuwa chumvi katika dunia? Kweli Jamii ya King'ongo iliyoko hapa, je, imebarikiwa na kuwepo kwetu? Hayo ni maswali ya msingi sana kuweza kujiuliza. Hivyo basi, tunapoimba ule wimbo namba 43, furaha gani na ushirika, unaweza kuendelea kutafakari maneno hayo. Je, nimekuwa chumvi katika dunia au ni ile chumvi ambayo iko tayari kutupwa? Ni ombi langu kwamba kama maisha yako yamekuwa sio ya kupendeza, muombe Bwana. Ninatambua kwamba bado kuna nafasi ya kukurekebisha. Uko karibu kutupwa, basi tunaweza tukaimba huo wimbo, furaha gani na ushirika. Tunahitaji kufanya ushirika na Bwana wetu Yesu Kristo. Chorus tena, chorus tena, chorus tena. Asante sana, asante sana. Basi tufumbe macho ili tuweze kuomba. Ninapokuwa nikiendelea kuomba, jiulize maswali haya. Je, nimekuwa chumvi katika dunia? Pale mahali nilipo, je, nimeleta baraka au mimi ni laana? Kwa maisha ya wale watu wanaonizunguka, maisha yangu yamekuwa ni aroma. Je, yamekuwa ni harufu nzuri au yamekuwa ni harufu mbaya? Na kama ukijichunguza ukagundua kwamba umepungua katika hilo, basi nitakapokuwa nikiomba, unaweza ukanyosha mkono wako hapo ulipo, ili kwamba Bwana akusaidie ili uweze kuwa ni chumvi katika dunia ya mahali ulipo. Lakini unaweza ukajichunguza ukamshukuru Mungu kwamba licha ya changamoto katika maisha yako, Lakini basi amekuwezesha kuwa ni nuru. Mshukuru Mungu ili kwamba uendelee kuwa mwaminifu. Basi ninaomba. Baba yetu wa mbinguni, asante Baba kwa sababu unatupenda na umekuwa pamoja nasi. Nashukuru kwa sababu baada ya miaka mingi kupita, leo tena umenirudisha katika kanisa hili la King'ongo na katika mtaa wa Kimara kujumuika na wapendwa na marafiki zangu na watumishi wenzangu katika kusherehekea miaka 10 ya tangu kanisa hili lilipopangwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2011. Tunashukuru sana Mungu wetu, sio kwa nguvu zetu umetufikisha hapa, lakini ni kwa msaada wako. Tunasema asante. Lakini mchana wa leo umetukumbusha jukumu kubwa la sisi kuwa chumvi. Asante sana kwa sababu umetukumbusha kwamba tunapaswa kuwa ladha katika maisha ya watu katika dunia hii. Tunapaswa kutunza, sisi ndio ambao tunapaswa kuonesha maadili bora ili dunia hii isiendelee kuoza, maana dunia hii imeoza sana. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa sababu ya kumbusho hilo. Lakini inawezekana kama mtu mmoja mmoja tumekengeuka, tumekuwa wengine na tabia mbovu. Inawezekana miongoni mwetu wamepatikana watu ambao wana tabia zisizofaa, sio waaminifu katika maisha yao, wana harufu mbaya huko huko duniani. Yesu na Mungu wangu, ninaomba ukaweze kutusamehe. Tunakuomba Baba ukatupatie msamaha, ili kabla ya kutupwa na kukanyagwa na watu uturudishie tena hali ya uchumvi, maana wewe unaweza. Lakini inawezekana kuna miongoni mwetu ambao wamedumisha uaminifu. Hao nao Baba uwapatie nguvu ili wasonge mbele, wasirudi nyuma. Lakini kama kanisa tena tunajiuliza, je, tumekuwa chumvi katika eneo hili? Je, tumeleta ladha, tumetia ladha, tumehifadhi mema katika jamii ya watu wa hapa King'ongo? Je, watu wa hapa King'ongo wanatusemaje? Miaka hii 10 Baba ni ya kufanya tafakuri kama kweli tumekuwa chumvi kama kanisa, na kama tumepungua basi miaka mingine 10 na mipango mingine inayokuja huko mbele tusaidie, ili Baba tuwe chumvi.